Vipi?
Mume wangu huyo hapo ndani ya.
Mwanamke kama wewe.
Hivi ina maana umenichoka kiasi hiki? Mume wangu, kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa. Umenioa mimi hujaniokota mume wangu. Vipi unavyonifanyia hivi vitu? Majirani wakipita huko nje wananionaje? Kila siku na kazi ya kubadilisha wanawake humu ndani mume wangu. Nimekosea nini?
Sitaki usumbufu bana.
Nisikilize, subiri wewe mume wangu.
Wewe kapuku mlala njaa, una jeuri gani ya kunyanyua mkono eti unataka unipige mimi? Mume wangu, kati ya mimi hapa na wewe ukiniangalia, nani anafaa kuwa mke? Nijibu. Mashofu ya kike. Na wewe kumbe ndio kilichokuwa kinakuongelesha huko nje.
Niambie.
Si unampenda?
Si ndio maana upo hapa jamani.
Huyu mwanamke wa pili mimi simtaki. Nataka umwache huyo mke wako.
Nimwache?
Mm.
Eh. Kwa nini nimwache?
Simtaki. Yaani hata kumuona sitaki.
Eh. Yamekuwa hayo tena. Kwa nini nimwache?
Simtaki. Mimi nataka unioe. Au kama vipi ni hata mke.
Sio kwema. Yaani ninavyokuambia mzee anaumwa. Sasa hivi ndio hivyo, yupo anaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu. Maana hali aliyokuwa nayo mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti sana. Vipi wewe, kwema hapa?
Dada, hapa kwetu ni kwema kabisa.
Mbona mimi naona kama sio kwema mdogo wangu. Yaani hali ulionao sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani nakuona umebadilika. Niambie mdogo wangu, una shida gani?
Ni kweli dadangu, hapa kweli sio kwema. Yaani dada, mimi najuta hata kuolewa. Najuta hata kuolewa dada.
Yaani unavyosema hivyo nakuwa kama unamkufuru Mungu.
Mimi simkufuru Mungu ila naumia dada.
Hamna, usijali, mimi nitajaribu kuongea naye. Hivyo usifikie hatua kusema unajuta mpaka kuolewa mdogo wangu.
Ila
Yatapita tu. Nitamwelekeza kila kitu. Nitajaribu kuongea naye mdogo wangu. Usijali kuhusu hilo. Unaposema hivyo nakumbuka hivyo namkufuru Mungu mdogo wangu. Usiseme hivyo. Haya ndio maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanataka uvumilivu sana. Yana changamoto kibao sana. Haitakiwi kukata tamaa mapema hivyo. Unatakiwa kupambania ndoa yako. Mimi nitajaribu kuongea naye, usijali kuhusu hilo.
nitakushukuru sana.
Ondoa shaka. Najua unaumia, lakini yani haitakiwi umkufuru Mungu kama hivyo. Yaani usifikie hatua kusema unajuta mpaka kuolewa mdogo wangu.
Ila
Yatapita tu. Mimi nitajaribu kuongea naye, nitaongea naye kindani zaidi nijue shida kubwa ni nini.
yaani mume wangu anafikia hatua kunipiga mimi.
Najua inauma, najua inauma. Lakini yani usifikie hatua yani usilalamike sana.
Salama kwema?
Kwema za masiku.
Salama tu, sijui nyinyi.
Tutamshukuru Mwenyezi Mungu hatujambo.
Ndiyo wazima.
Si wazima kabisa.
Ndiyo bana, nimeitikia wito, umeniita.
Nashukuru kwa kunisikiliza.
Ndiyo.
Sasa shemeji, hapa nimekuita kwa swala moja tu.
Ndiyo. Mhm.
Hivi labda yani wewe na mke wako maisha mnaoishi labda mnaishije ishije ndani ya nyumba?
Ah, safi tu, ndio maana hata umeniita hapa, nimekuja kukusikiliza shemeji yangu.
Unajua shemeji, mimi kiukweli yule pale ni mdogo wangu. Yaani kwa jinsi ninavyomuona hayupo sawa. Kwa sababu yani maisha anayopitia yanaonekana ni magumu sana na nashindwa kuelewa shida ni nini. Kwa sababu yani imefikia hatua yani kwa jinsi nilivyokaa naye chini nilivyomdadisi na anavyonielezea. Yaani kwanza sijaamini kama ni wewe, ndio maana nimeamua kukutafuta ili niweze kuongea nawe. Yaani nijue hasa labda shida kubwa ni nini inayofanya msielewane ndani ya nyumba kama hivyo, unakuwa na wanawake wengine. Yaani nashindwa kuelewa.
Hali yule havai, umemkuta nyumbani hali havai. Kwa hiyo wewe umekaa na mpumbavu wa mwenzako pale, mnataka kunipanda kichwani, si? Kwa hiyo hicho ndo ulichonitia hapa mimi.
Hivyo hivyo mwanaume una akili kweli? Yaani umemwoa mdogo wangu, umemkuta na hali nzuri, anakula, nyumbani hajafukuzwa, hakosi chakula, hakosi kulala. Umemwoa tumekupa, yaani tulifurahia yule mtoto akiwepo kapendeza. Umemkuta ni mtoto ni mzuri. Sasa hivi unaanza kumnyanyasa kama hivyo, unakuja kuniambia hali. Kwa yule kwa alikopo hali. Au unataka kuniambia alitoka huko kwetu nyumbani akaja kuolewa kwa sababu ya kula. Kwa sababu kwetu tuna hali ya chini sana, hali chakula. Sasa kwa taarifa yako, yule pia anakula milo 7, sio milo miwili kama kwako anavyokula asubuhi na jioni. Nyumbani milo 7, analala vizuri, anapata kila anachohitaji, ila isipokuwa tulikuozesha kwa sababu muda wake ulikuwa umeshafika wa kumuoa. Na kama unaona umemshindwa ndugu yangu, naomba umrudishe. Hatuwezi, yani siwezi kuvumilia kuona ndugu yangu anateseka. Mrudishe mdogo wangu nyumbani. Tusije tukaja kuonana na basi hitaji.
Hem, nisikilize vizuri, umenisikia? Kama hicho ndo ulichonitia hapa, sipo tayari kukusikiliza huo upumbavu na yaani upumbavu na mpumbavu mwenzako sitokusikiliza kabisa.
Tuwe wapumbavu, tuwe wajinga, ndio nimeshakupa taarifa. Huwezi kuishi na ndugu yangu, mrudishe nyumbani, sihitaji. Usije ukatulia mtoto. Ndugu yangu kakonda, kakonda ni kakonda. Tofauti na alivyokuwa. Ulikuta kwa vile mwanamke, yani sasa hivi mdogo wangu anashindia kijola kimoja kapauka. Hana mafuta ya kupaka, hana chochote. Alafu unajiita eti mwanaume umeoa. Umeoa nini wewe?
Shemeji,
Mrudishe ndugu yangu. Yani sitaki masiara na mdogo wangu. Yani fanya umrudishe.
sitaki kukuvunjia heshima.
Hey. Hey.
Kwa hiyo wewe umesimama hapa unadai talaka, wewe ndo nilokuoa.
Haijalishi, yule pia ni ndugu yangu, na wakati nakuja kumuoa, kumbuka sisi kama familia tulikaa chini tukadiscuss, tukaona tukupe mtoto, na laiti tungeamua kukukatalia usingemuoa. Kwa hiyo umemshinda, mrudishe. Yaani haijalishi umemuoa nani, ye, mimi ni nani. Mimi kama dadake nimesema siwezi kuona ndugu yangu anateseka nikanyamaza.
Siwezi kukusikiliza shemeji.
Mimi ndo nishamaliza, mrudishe ndugu yangu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka, kumekucha.
Shida gani leo?
Za asubuhi.
Hmm?
Za asubuhi.
Ngo kwanza nilale.
Mume wangu.
Tuongea asubuhi basi, nimechoka.
Asubuhi si ndio hii mume wangu? Mume wangu. Mume wangu, asubuhi ndio hii. Kumekucha sasa hivi.
Una shida gani lakini?
Naomba hela ya matumizi.
Sawa, nimekwambia nitakupa, subiri basi.
Sasa mume wangu utanipa muda gani na muda ndo huu? Mume wangu.
Una shida gani?
Naomba hela ya matumizi. Kuna hela ya umeme, umeme umeisha. Ya nataka na hela ya chakula.
Mwangalia mezani hapo. Mezani niliweka hapo hela, angalia mezani.
Mume wangu. Mume wangu. Hivi unaniona mimi punguani au vipi? Yaani umetoa 1000 hapo umeenda kuiweka pale, mimi unaniambia umeacha hela mezani. Sasa hii inakutosha nini kwa sasa hivi? Inakutosha nini? Hii ni 1000. Hata matumizi tu ya nyumbani haitoshi.
Mbona?
Sasa mume wangu mimi ninachokwambia ni ukweli. Hii hela haitoshi. Hata siamani hata ukiokota
Mimi niache nilale.
Sasa mume wangu, lakini una matatizo gani?
Ila lakini wewe mbona unapenda kila siku tu tunagombana?
Sio unapenda kila siku jamani, hela haitoshi hiyo. Tunakula nini sasa hivi na hii 1000 hii itatusaidia nini?
Umechoka kukaa na mimi?
Hapana.
Ila mimi naomba tuachane.
Sasa usifanye hivyo mume wangu. Haya ni mambo ya kukaa chini na kuongea.
Hakuna cha kuongea, mimi nakupa talaka zako urudi nyumbani kwa sababu naona tumeshindwa kuishi pamoja mimi na wewe.
Kipenzi, hakika leo nimeenjoy sana.
Mbona unanipenda?
Vipi hapa? Unaishi mwenyewe? Ni muda gani uko hapa?
No, sijui mwaka.
Mwaka? Unanipanga wewe.
Kweli na mwaka.
Mwaka mmoja unaishi hapa ndani. Sasa ungeniambia. Unaishi na nani?
Peke yangu.
Oh. We mtoto wewe jamani. Yaani wakati Mungu anakuumba, udongo wako mwingi aliuweka kiunoni na kwenye katika makalio.
Ha! Amina, wewe kunifanyia hivi kweli mimi? Yaani umefanya mpaka nimemsahau, nimemfukuza mke wangu kwa sababu yako wewe. Lakini bado hujathamini upendo wangu kwako. Eh? Wewe kweli wakunifanyia hivi mimi? Amina, sijategemea kweli. Eh? Nimejiweka kwako. Nashukuru, nashukuru sana kwa ulichonifanyia.
Hapana, sio hivyo.
Nashukuru kwa ulichonifanyia.
Sio hivyo.
Lakini jitoa sana kwako. Nimemfukuza mpaka mke wangu, lakini hujathamini upendo wangu kwako. Asante sana.
Hey! Amina, unataka kuniua sasa? Huyu nani? Amina, unataka kuniua? Huyu nani huyu? Amina, sinaongea naye.
Bwanangu wa zamani.
Bwana wako wa zamani? Ex boyfriend, si ndio?
Ex wangu wewe.
Unanifanya hivi na mbona niambia ukweli wewe nani? Wewe nani? Nakuja huko.
Wewe. Kelele unaniba. Unanipigia makelele, yani unanifanyia fujo, umenioa. Wewe tena ukome. Unaniletea fujo, umenioa. Umenioa? Si umeninunua eh?
Hii nayo hii kali.
Kiguru na njia. Kiguru na njia.
Chenchi yangu sasa.
Ondoka.
Naomba chenchi bana, acha masiara bana, 5,000 kumi.
Muda. Ondoka. Moja, ondoka.
Haya basi naondoka mwaya. Si utaleta chenchi counter. We mama. Oh, shati. Au ndo niondoke hivi hivi?
Hebu ongea bwana, mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya.
Unaendeleaje mke wangu?
Naendelea vizuri pia, mimi sio mke wako.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Hukunipa talaka wewe? Si ulinipa talaka? Haya leo iwaje niwe mke wako?
Najua, na ndo maana nikakuita.
Hebu ongea haraka bwana, mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya.
Samahani, naomba tuyamalize mke wangu. Ili nipo hapa kwa ajili ya kukiri nimekosa mke wangu. I'm sorry.
Siwezi kukusamehe afu kama ndo ulichonitia hapa tena naona hata siku nyingine ukiniita sijui ukinifanyaje, kama ndo unazungumzia huo ujinga hapo, sitaki hata kusikia. Kama vipi wewe kuongea na mimi, niache niende zangu na safari zangu.
Usiseme hivyo mke wangu, please nisamehe.
Niache.
Cute mke wangu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Naelewa nimekukosea, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Nisamehe mke wangu.
Nimekwambia hivi, sasa hivi nina maisha yangu na siwezi kuwa tena na wewe.
Mke wangu nisamehe.
Nenda kwa yule mwanamke uliokuwa unamtaka. Sitaki tena uniite kwa ajili ya upumbavu wako.
Cute mke wangu.
Tena ukiniona siku nyingine nione kama kituo cha polisi, niogope.
Cute mke wangu.